Grace Njoki ambaye alikamatwa hapo jana akitafuta huduma za matibabu katika hospitali ya Ladnan mtaani Eastleigh ameachiliwa kwa dhamana ya polisi ya shilingi 10,000. Njoki ambaye alikamatwa awali kwa madai ya kusababisha usumbufu kwenye mkutano wa waziri wa afya hajashtakiwa rasmi. Njoki aliingia kwenye mkutano huo akilalamika kuwa bima ya afya ya SHA haikuwa ikifanya kazi licha ya kuwa amekuwa akilipa. Kwa mujibu wa mawakili wake, polisi walionekana kutojua ni mashtaka gani wangemfungulia. Akizungumza baada ya kuachiliwa, Njoki amesimulia masaibu yake akidai alitekwa nyara na maafisa ambao hawakujitambulisha.
I asked them, if I have done anything wrong, why don't you just tell me? I come to the police station, I write my statement, I'm seeking medical treatment. They refused. And they told me, utaenda, upende, usipende. Actually, I felt I was being abducted because that was my fear. That is what I felt.
They have relented. They have sought to run with their tails behind their back on account of the fact that they were unprepared to bring the lioness of SHA to court.
I'm wondering even why she was incarcerated for a night in the police cells, because the offense ambao wanataka kumcharge nayo is bailable. Haja commit murder. Yeah. She was fighting for the rights of other women in this country.